Kupeperusha bendera ya Tanzania. Maana mtu akishafika kule, hata sasa hivi tusiongelee mbali, yaani labda umeamua unaenda zako Spain pale, ukasema ngoja nijidai kidogo kama Mtanzania, unasema tu Simba Sport Club Tanzania, lazima utamsikia mzungu, oh, Shomari Kapombe. Sasa washacheza nao, yeye kacheza na nani sasa, ili tumjue na yeye ni mkubwa kama sisi. Amecheza na nani? Yeye bado. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kutamba.
Lakini kwenye mechi za kirafiki hapa katikati walicheza na timu inatoka huko Bundesliga wamecheza.
Wale maalibino wale nao wazungu. Au ukimuuliza hata ukimwambia mjue mchezaji gani pale, yaani wale wanaojua labda wale wacheza PS wanao beti, lakini wao wanaofuatilia mpira mmoja mmoja hawawezi kujua. Lakini kwa hata watoto ukimwambia Sevilla, lazima atakwambia bwana yule Ben Yedder si mchezo, yule Banega ni hatari, si hawa nawajua. Na ndio yule alimpa Nyoni jina la ukaka mkuu kulingana na mziki jinsi ulivyo.
Sawa, mpo kwenye robo fainali ambayo wenzenu walifika mpaka fainali. Mnaona Simba ikifika huko na wakati huo huo akisema hilo ni kombe la luza, kombe la wanawake na vitu vingine kama hivyo.
Sasa ukimsikia mshabiki wa Yanga analizalau lile kombe kwamba lile ni la Luza, sijui ni la Memkwa, ujue hana akili timamu. Kwanza umkague kwa sababu Yanga imepaishwa na lile kombe, achana na sisi majianti. Yaani sisi tumeshazoea kule. Yeye lile kombe ndio ambalo limempa umaarufu. Yanga alikuwa anajulikana mwisho hapo Kigoma hapo. Lakini sasa hivi kidogo kwenye Afrika wanajua kuna Yanga. Japo kwa wako uani wanatuangalia kwa mbali. Unajua Yanga wako mbali, nafasi za 10 na huko. Lakini mnyama unamkuta kwenye namba 6 yuko pale. Kwa hiyo yani kwamba ukitoa sio wenzetu kina Al Ahly.